Mheshimiwa Baba Hussein Mwinyi kwenye uongozi wake hataki ubadhirifu. Sema Mheshimiwa Baba Hussein Mwinyi kwenye uongozi wake anataka uaminifu. Ana miradi mingi ya maendeleo, pesa zitumike sawa sawa na sio kwa ubadhirifu.
Mradi huu Mheshimiwa ni mmoja kati ya miradi ambayo imepangwa katika maeneo huru haya ya uchumi hapa Fumba. Mheshimiwa, hawa wawekezaji tumewapa miezi 6 tu tuhakikishe kwamba hapa kutakuwa na hiyo cricket. Na tunatoa ahadi, imepita miezi 6 hatujaona kitu, tunachukua ardhi yetu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na kujenga miundombinu ya kisasa ya viwanja cha kimataifa, lakini pia imeahidi kuandaa matamasha ili wanamichezo kutoka sehemu mbalimbali za dunia waje wafanye mashindano yao hapa ili kukuza utalii wa michezo na kuongeza ajira kwa vijana. Kwa mujibu wa nyaraka za mradi uliowashirikisha ZIPA, zaidi ya ajira 700 zinaweza zikapatikana kupitia mradi huu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kuwepo kwa mwanafamilia wa gwiji wa filamu za Kihindi duniani Bwana Kunal Kapoor hapa leo hii kunaashiria dalili njema ya kukuza sanaa ya filamu na maigizo na utaalamu wa kuandaa na kufanya filamu kutoka India, ambao utasaidia sana wasanii wetu na kuitangaza Zanzibar kimataifa na hivyo kukuza utalii na uchumi wetu.
Mheshimiwa Rais, jana mpaka saa 6 tulikuwa mazungumzo pamoja na Jilesh katika hoteli ya Madinat. Nikazungumza sana na Kunal kuhusu kunisaidia kwa upande wetu wa wizara na serikali jinsi gani tutaifanya Zanzibar tuweze kupata destination ya kuja kufanya filming hasa kutoka India. Ameniambia kwamba tofauti ya India na kule Hollywood pamoja, wengi wao wakitaka kutoka India kuja huku wanahitaji tuwe tuna industry yetu hii, kwamba tuna cameras na nini tumejitayarisha ili wasije nazo. Nikamwambia hilo tutaliangalia. La pili akasema itarahisisha tuko tuna direct flight ya Tanzania kutoka kuja Zanzibar.
Mheshimiwa Rais, vijana wetu hawa tumewaahidi kwenye ilani yetu ya uchaguzi ya mwaka 2020 2025 kwamba tutatoa ajira 300,000. Ninayo furaha ya kukwambia kwamba katika mradi huu karibuni ajira 1,000 kabla ya kumalizika kwa mradi, kwa maana wakati wa ujenzi na baada ya mradi ajira hizo zitapatikana, na nakuhakikishia kwa kushirikiana na mawaziri walioko hapa, ajira hizo zitakwenda kwa vijana wetu. Kwa hivyo natoa wito kwa waandishi wa habari, kila mwisho wa mwezi tunakwenda kumsikiliza Mheshimiwa Rais, tunauliza maswali. Hilo swali mimi kama waziri wa habari msije mkaliuliza, ndio tunalisema hapa. Ndani ya miezi 6 tutakuwa na huu ujenzi, lakini mkurugenzi wa ZIPA amemaliza. Hii ni serikali ya awamu ya 8, hatujaona vitendo, tunachukua hatua. Kwa hivyo ndugu zangu na waandishi wa habari, musikie, mukienda kule mwende mkaulize masuala mengine ya muhimu zaidi. Hili tumeshalifafanua.
Na mimi ndio waziri mwenye dhamana na habari, nimeshafafanua. Au kuna mtu mwingine anataka kufafanua? Vijana oye!
Kwa hivyo leo nichukue fursa hii kuwapongeza ndugu zetu. Kama mlivyosikia, wataweka uwanja mkubwa wa cricket, kutakuwa kuna uwanja wa riadha, kutakuwa na uwanja wa mpira wa miguu, kutakuwa na uwanja wa tennis, kutakuwa na bwawa la kuogelea, alimradi mambo mazuri yanakuja. Kwa hivyo nachukua fursa hii kuwashukuru ndugu zetu hawa, na mimi nataka niwahakikishie kwamba serikali yangu itawapa kila aina ya msaada watakaohitaji waweze kufanikisha jambo hili. Ombi kwa wananchi wetu, maeneo haya yana vijiji. Kuna kijiji cha Fumba, kuna kijiji cha Bweleo, kuna kijiji cha Nyamazi, kuna Dimani na kadhalika. Ombi langu ni kwamba tuishi na wawekezaji hawa vyema. Vijiji hivi havitoingiliwa, wataendelea katika vijiji vyao na shughuli zao, lakini tunaomba na wao wana vijiji basi waache maeneo ya uwekezaji ili tuwekeze badala ya kuanza kuvamiwa kama tulivyoeleza hapa. Ninazo taarifa kwamba kuna watu wameshaanza kununua miti midogo midogo kuja kuweka hapa ili fidia ziwe kubwa. Tusifanye hivyo. Tukifanya hivyo, maana yake ni kwamba fidia tunazotakiwa kulipa ni kubwa mno, zitakuja kutushinda kulipa. Mambo haya hayatoweza kufanyika. Sasa wale ambao wana maeneo yao watoe hofu, fidia italipwa, lakini tusianze sasa hivi kuja kupanda vitu wakati tunaona uwekezaji unakuja. Kwa hivyo baada ya kusema hayo, naomba sasa nitamke kwamba uzinduzi wa jiwe la msingi la ujenzi wa Zanzibar International Club and Sports Complex sasa tumelizindua rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pamoja na kutembelea kwenye peji zetu Twitter, Instagram na Facebook. Wizara ya Habari Zanzibar.